Mpenzi msikilizaji, ni mimi mchambuzi wako wa mapenzi Ally wa Tanga kama kawaida. Lakini leo nataka nikupe somo moja juu ya watu walioathirika na miguu kama hii unayoiona hapa, mpenzi msikilizaji. Leo nitakufundisha somo letu la leo. Nitakuelekeza jinsi gani ya kuondoa dhuruba hii au tatizo hili ambalo linawakuta watu wengi sana kwenye miguu. Inakuwa miguu imechanika mpaka hata papasi akiingia anajificha. Basi leo nitakuelezea, lakini kabla sijakuelezea dawa na tiba ya hii miguu, kwanza ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel zetu, ili pindi tutapotupia vitu vyetu uweze kuvipata kiurahisi. Mpenzi msikilizaji, miguu kama imepasuka kama hivi, kuna njia moja ambayo ni rahisi tu. Unachukua soksi, zile soksi unazichukua zile soksi unaziroanisha kwenye oili chafu. Oili chafu, unaziroanisha zile soksi. Baada ya kuziroanisha zile soksi unazivaa. Ukishazivaa wakati vile vile zikiwa na yale oili yake, ukishazivaa miguuni, unachukua viatu au raba nzuri ambayo umeiandaa kabisa moja kwa moja ambayo ni special, unavaa. Ukishavaa, ikiwezekana shinda navyo kuanzia asubuhi mpaka jioni, usivue. Itakapofika jioni unavua vile vile viatu, alafu unaingia kwenye jiwe unajisugua na maji ya moto. Ndani ya siku 5 au 7 unafanya hivyo, basi unakuta hali kama hiyo inaisha kabisa, na miguu yako inakuwa ni mizuri na inakuwa ni miraini, na huwezi tena kukutana na vitu kama hivi ambavyo vimetokea. Hiyo ni tiba ambayo watu tumeshajaribu na imetusaidia, na watu wengi wamekuwa hawafahamu, lakini leo na katika somo letu la leo nawaelezea jinsi gani ya kuweza kuondoa tatizo kama hili. Kwa Kiswahili fasaha wanaita makenya. Hivyo ndo njia rahisi ya kuweza kuyatoa. Unavaa soksi hizo, unavaa na hiyo unachanganya kabisa kwenye ile oili kabisa, unailoanisha kabisa, yani zinaloa kabisa, unaingiza hiyo miguu yako, unaingiza zile soksi, alafu unavaa raba nzuri ambayo inabana vizuri, alafu unakaa siku nzima kwa siku 7 tu mfululizo, basi hali itakuwa imekuisha kabisa. Endelea kutufuatilia, utapata kujua vitu vingi kupitia sisi.